Tuelekee mkoani Arusha ambapo mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani humo Dr. Fred Manongi amesema kuwa tatizo la ujangili katika hifadhi hiyo limepungua kutokana na kuimarishwa kwa ulinzi. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya utalii duniani, Dr. Manongi amesema mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inajivunia utekelezwaji wa malengo iliyojiwekewa ikiwa ni pamoja na kuongeza shughuli za utalii. Sekela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Hifadhi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hapa mkoani Arusha, ambapo watalii mbalimbali hufika kwa lengo la kujionea vivutio vilivyomo. Wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya utalii duniani, mhifadhi wa makumbusho taifa katika hifadhi hii ya Ngorongoro, Dr. Agnes Digna, anaelezea umuhimu wa kuhifadhi kumbukumbu muhimu ya chimbuko la binadamu ili kuendeleza utalii nchini.
Piece kutoka Ethiopia na tumeiweka katika chumba namba 1 kwa maana ya kukamilisha jamii zilizokuwepo miaka milioni 3 iliyopita au milioni 3.7 iliyopita. Lakini pia tumechukua kutoka South Africa ambayo nayo ni unique piece kutoka South Africa. Ni jamii ya Africanus ambayo ina tabia sawa na hizi ambazo zimepatikana katika bonde la Laetoli. Lakini pia kuna zingine tumepata kutoka Kenya. Lengo kubwa ni kwamba tunapoeleza chimbuko la binadamu kwamba hapa Tanzania tumepata hiki, je, hicho cha Tanzania kinakamilisha unachokisema?
Dr. Fred Manongi ni mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Yeye anaeleza namna alivyoweza kuongeza idadi ya watalii.
Ukiangalia kwa miaka mingi sana utalii umeweza kusaidia kwa kweli mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuweza kufikia malengo makubwa. La kwanza ni uhifadhi wa wanyamapori kwa ajili ya utalii, lakini vile vile uhifadhi wa malikale kwa ajili ya utalii. Lakini lengo jingine ni kuendeleza utalii na lengo la tatu ni kuendeleza jamii. Ni moja kati ya hifadhi ambazo zimehifadhiwa vizuri. Ukiangalia swala zima la ujangili limepungua kwa kiasi kikubwa, na ujangili kama upo kwa kiasi kidogo kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu tunatekeleza lengo ambalo limefanya hii iwe hifadhi.
Kwa mujibu wa Dr. Manongi, kuongezeka kwa idadi ya watalii kumesaidia mamlaka hii ya hifadhi ya Ngorongoro kujitegemea.
Toka hii hifadhi iwepo, kwa kweli utalii umeweza kuboreshwa kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka imefikia kiasi ambapo hifadhi imeweza kwanza kujiendesha yenyewe, imeweza kulipa kodi zote ambazo taasisi nyingine za kibiashara zinalipa. Tunalipa kodi zote za serikali.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya utalii duniani kwa mwaka huu ni utalii endelevu, chombo cha maendeleo. Sechela Kongola, TV1, Arusha.